Sky TV.
Kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Mifuko ya hifadhi ya jamii barani Afrika imetakiwa kuhakikisha michango ya wanachama inahifadhiwa kwa uangalifu kama kinga dhidi ya mabadiliko ya kiuchumi. Kimataifa, Trump awakaribisha White House marais watano wa Afrika. Na katika michezo, Taifa Stars yapanda katika viwango vya FIFA. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 wa habari za kitaifa, michezo, biashara, kimataifa, bila kusahau utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Fredy Cheti. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa mifuko ya hifadhi ya jamii barani Afrika kuhakikisha kwamba michango ya wanachama inahifadhiwa kwa uangalifu kama kinga dhidi ya mabadiliko ya kiuchumi kutokana na migogoro na vita zinazoendelea katika nchi mbalimbali duniani. Amina Ngahewa kutoka Arusha ana taarifa kamili.
Dr. Mpango ameyasema hayo wakati alipomwakilisha Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa mkutano wa 14 wa watunga sera za ulinzi wa jamii barani Afrika ASA uliofanyika jijini Arusha, ambapo amebainisha kuwa pengo la ufadhili wa miundombinu linakadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 68 hadi 108 kila mwaka.
The infrastructure funding gap.
Pengo la ufadhili wa miundombinu linakadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 68 hadi 108 kila mwaka kutokana na kubana kwa ufadhili wa uwekezaji duniani. Wachambuzi wengi wa maendeleo wanakubaliana kuwa mifuko ya hifadhi ya jamii iko katika nafasi nzuri ya kuchukua hatua zaidi kama chachu ya kuharakisha maendeleo ya miundombinu barani Afrika kwa kuziba pengo la ufadhili. Hivyo, watunga sera za hifadhi ya jamii barani Afrika wanaoshiriki katika mkutano huu mnatakiwa kuja na mawazo ya vitendo na masuluhisho ya jinsi mifuko ya hifadhi ya jamii inaweza kutekeleza jukumu hili vyema na endelevu, ambapo kwa sasa mahitaji ya miundombinu barani Afrika kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika yanakadiriwa kuwa kati ya dola bilioni 130 hadi 170.
They are estimated at between 130 to $170 billion annually.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema ushirikiano kati ya watunga sera na mifumo ya hifadhi ya jamii na wadau ni muhimu katika kutatua changamoto zinazoendelea, hivyo ni muhimu kuwa makini na wabunifu.
Partnership between policymakers, social protection schemes and stakeholders are
Ushirikiano kati ya watunga sera, mifuko ya hifadhi ya jamii na washikadau ni muhimu katika kutatua changamoto zinazoendelea. Ni wajibu wetu kama wahusika wakuu katika sekta hii kuwa makini, wabunifu na kushiriki kikamilifu katika ajenda ya maendeleo ya bara.
Development agenda.
Awali akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa ASA Afrika Muyangwa Muyangwa amesema ASA ipo katika mchakato wa kuanzisha mfumo wa uwekezaji wa miundombinu ya bara ambao unalenga kuchunguza mbinu za kivitendo na kutoa mtaji wa bei nafuu kwa miradi yenye matokeo katika bara zima itakayokuza biashara ndani ya Afrika.
ASA is in the process of
ASA iko katika mchakato wa kuanzisha mfuko wa uwekezaji wa miundombinu ya bara ambao tunaamini kuwa utakuwa sehemu ya maazimio kutoka katika mazungumzo ya mawaziri katika mkutano huu. Kupitia ushirikiano wa kimkakati na mipango ya pamoja na taasisi za kifedha za maendeleo na wengine, taasisi za hifadhi ya jamii za Kiafrika zinalenga kuchunguza mbinu za kivitendo za kutoa mtaji kwa bei ifaayo kwa miradi yenye matokeo chanya katika bara zima, ambayo itakuza sana biashara ndani ya Afrika na kuwa uvumbuzi wenye tija.
Greatly boost intra-Africa trade, innovation and productivity.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante sana Amina Ngahewa kutoka Arusha kwa undani wa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewataka watumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kuongeza bidii, mshikamano na uwajibikaji katika kutekeleza majukumu yao, huku akiwataka kuacha fitna na kupigana majungu. Virginia Paul anatujuza zaidi.
Kikao hicho kimefanyika leo Julai 10 katika ukumbi wa maktaba wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo Waziri Aweso ametoa msisitizo kwa watumishi kuhakikisha wanashirikiana kwa karibu si tu ndani ya taasisi bali pia na wananchi, hususan wazee, wakati wa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji.
Hakuna kijiji kisichokuwa na wazee. Ukiona kijiji hakina wazee, hicho kijiji mfu. Wakati mwingine sisi vijana unaweza kusema bwana vijana wazee bwana wamepitwa na wakati. Wazee, hii taasisi imejaa wazee tu. Nataka niwaambie mtakuwa mnakosea. Mzee aidha miaka ya 80, 70 yupo, 80 yupo, 90 yupo, na mpaka sasa yupo. Mimi ukiniuliza miaka 70 sikuwepo. Kwa hiyo mambo yanahusiana na 70 siyafahamu. Lakini mzee ya 70 anayafahamu, 80 anayafahamu, ya 90 anayafahamu, mpaka sasa 25 anafanyaje? Kwa hiyo maana yake nini? Ana past, ana present, ana future, ana past participle tense. Tunafanya kazi, wakati mwingine tunafanya kazi tunakosea, tuwe na moyo wa kusamehe, na muwe na moyo wa kuvumiliana. Hakuna anayejua kila kitu, mvumiliane jamani. Sijui tunaelewana? Mimi kuna watu wameshanikosea kabisa, unaona huyu amekosea, lakini baadaye nampa nafasi tena, anafanya vizuri. Binadamu ni wale wale, lakini tuendelee kuvumiliana na nyie ambao mnaopewa nafasi basi mfanye kazi, mdhibiti fitina. Wakati wenyewe wengine fitina za wenyewe kwa wenyewe, maneno mengi, mtu anataka kutoa nafasi.
Aweso amewataka pia watumishi wa DAWASA kuendelea kuwa na moyo wa uzalendo, nidhamu ya kazi na kujituma, huku wakizingatia uadilifu na uwazi katika matumizi ya rasilimali zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi. Mimi ni Virginia Paul, Sky TV.
Asante sana Virginia Paul kwa taarifa hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Kesi namba 8323 mkwaju 2025 ya mgawanyo wa rasilimali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliyokuwa inaendelea katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, Masjala ndogo ya Dar es Salaam, imeahirishwa mpaka Jumatatu tarehe 14 Julai mwaka 2025 saa 4 asubuhi. Mindi Joseph ana maelezo zaidi.
Ahirisho hili limekuja baada ya mawakili wa upande wa waleta maombi kuiomba mahakama kupata muda wa kwenda kuisoma barua iliyofikishwa mahakamani hapo na upande wa wajibu maombi wakimtaka Jaji Hamidu Mwanga kujitoa kusikiliza kesi hiyo, kama anavyozungumza wakili Rugemeleza Nshala.
Leo tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda Ndogo ya Dar es Salaam ilikuwa inakuja kusikiliza kesi namba 8323 ya mwaka 2025 ambayo imeletwa na Saidi Issa na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi hii ilikuwa mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Sasa ambacho kimetokeza hivi leo ni kwamba bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuwa wameandika barua wakimwomba Jaji Hamidu Mwanga ajitoe katika kesi hiyo kutokana na yale mambo amri ambazo alitoa tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, ambazo wao nadhani kwamba kuna vitu ambavyo wamelalamikia kwamba havikwenda sawa. Na baada ya hiyo hoja kuwa imeletwa upande wa walalamikaji ambao Saidi Issa na wenzake wawili, mawakili wao wamesema kwamba wao walikuwa hawajapata hiyo barua, na madhari inagusa mwenendo mzima wa jinsi ambavyo jaji alijielekeza kuhusiana na hiyo kesi, na wao wana haki ya kuweza kutoa maoni yao kwamba hayo maombi ya jaji kujitoa ambayo yameletwa na wajibu maombi kama yanaweza, kama yana mashiko, ili mwisho wa siku wawe katika nafasi nzuri. Wasema wao taarifa wameipata leo na wanahitaji muda wa kuweza kupitia hayo maombi, malalamiko hayo, Na wao waweze kuwa na kitu cha kusema kuhusiana na malalamiko hayo. Kwa kuwa ni kanuni ya msingi kwamba kila mtu ana haki ya kusikilizwa, hapakuwa na chaguo jingine. Jaji baada ya kusikiliza amesema kwamba basi anaahirisha kesi hii mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 7 2025 saa 4 asubuhi ili kuweza kusikiliza malalamiko ya ambayo yameletwa na wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu pamoja na vile kuwasikiliza wale wajibu maombi, wale walalamikaji wenyewe katika kesi ya msingi. Mwisho wa siku jaji aweze kufanya uamuzi kama anajitoa au ajitoi, na baada hivyo kuweza kutoa uamuzi sasa kama ajitoi maana yake anaendelea vipi na kesi, na kama anajitoa ni kitu gani kitafanyika. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameendelea. Asante. Amri zote zilizotolewa tokea tarehe 10 mwezi wa 6 ziko pale pale. Kwamba ambao wamezuiwa wanafahamika ni bodi ya wadhamini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu. Wao ndio ambao wamezuiwa wasifanye shughuli za kisiasa, si wanachama wengineo wa chama na wengine na viongozi wengine wa chama. Kwa hiyo wale ambao amri inawagusa ndio hao ambao wameguswa, lakini wanachama wote na wafuasi wa Chadema na kila mwingineo, amri inamkataza kutumia mali na rasilimali za chama.
Kaimu Katibu Mkuu wa Chadema John Mnyika amewataka wale waliokishtaki chama hicho juu ya uwepo wa mgawanyo wa rasilimali usio sawa waiondoe kesi hiyo mahakamani ili chama kiweze kuendelea na shughuli za kisiasa kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Wakati haya mambo ya kimahakama yakiendelea, muda ukiendelea kupotea hapa mahakamani, njia rahisi ya haraka sana ya kesi hii kumalizika ni wale walioshiriki kuitunga hii kesi kwa kuwatumia hao waliokuwa wajumbe wetu wa bodi, hao viongozi wetu wa zamani, kurudi kuiondoa hii kesi haraka sana, turejee kwenye mapambano ya kisiasa bila vikwazo vyovyote.
Kesi hiyo imefunguliwa na Saidi Isa Mohamed aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar, Ahmed Rashidi Hamisi na Maulida Anankom dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema na katibu mkuu. Julai 14 itajulikana kama Jaji Mwanga ataendelea kusikiliza shauri hilo ama atajitoa na kumwachia jaji mwingine. Mindi Joseph, Sky TV.
Mtazamaji, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na tulionayo usiku huu ni pamoja na serikali imesema inaendelea kuimarisha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Na karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV na bado upo katika Ulimwengu wa Habari, na tuendelee na taarifa yetu ya habari. Serikali imesema inaendelea kuimarisha miundombinu ya usafirishaji wa mizigo na abiria ili kufanya mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kuwa kitovu cha uwekezaji na biashara. Mwandishi wetu Nora Damian anatujuza zaidi.
Akizungumza leo kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo wakati wa maadhimisho ya siku ya mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amesema mkoa huo ni kitovu cha biashara na unachangia kwenye mapato ya nchi kwa asilimia 17, hivyo wanaendelea kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja kwa ajili ya usafirishaji.
Uwepo wa bandari, kiwanja cha ndege cha kimataifa, reli ya standard gauge. Tunatambua kuwa mazingira bora ya biashara ni msingi wa kuvutia uwekezaji, kukuza ajira na kuongeza mapato kwa serikali na kwa wananchi. Ili kuhakikisha kunakuwa na mazingira bora ya kufanya biashara katika mkoa wetu, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, usafiri wa umma na usafirishaji wa mizigo kwa kuhakikisha barabara kuu, barabara za mwendo kasi, madaraja hasa daraja la Jangwani, Kigogo na Mkwajuni, kiwanja cha ndege na reli zinaendelea kufanya.
Naye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Abdul Mhite amesema katika kuimarisha shughuli za biashara na uwekezaji, mkoa huu umekuwa na mikakati mbalimbali ikiwemo kuanzisha shughuli za biashara kwa saa 24 pamoja na kutoa mikopo ya asilimia 10 kwa wafanyabiashara, ambapo zaidi ya vikundi 2000 vimepatiwa mikopo hiyo.
Miongoni mwa mikakati ambayo sasa hivi inaendeshwa katika jiji la Dar es Salaam ambayo pengine kwa sasa hivi ningeweza kuitambulisha ni pamoja na kuwa na wazo la kuendesha biashara kwa masaa 24.
Hili tayari limeshatangazwa na tunaendelea kuifanyia utangazaji na uwezeshaji ili kuona kwamba azma hii ya kufanya biashara katika jiji la Dar es Salaam inafanikiwa. Kwenye maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu, mabanda ya Dar es Salaam yalikuwa na waonyeshaji wa bidhaa mbalimbali ambazo zimetokana na uzalishaji uliofanywa kutokana na mikopo ambayo imepewa jina maarufu la 10%. Tunategemea katika mjadala au katika mkutano huu pia tutangaze fursa hii ya uwepo wa mikopo ya 10% kwa makundi mengi zaidi. Ninayo furaha kusema kwamba mpaka sasa hivi tunavyo vikundi au ushirika zaidi ya 2000 ambavyo tayari vimepata mikopo hii ya 10% na tayari wananufaika. Na ningetamani kutoa wito kwa watu wengine tena kutumia fursa hii kupata mikopo hiyo ili kuendelea kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali.
Siku ya Mkoa wa Dar es Salaam imeadhimishwa kwenye maonyesho ya Sabasaba ikiwa na kauli mbiu isemayo fursa kwa wawekezaji mkoa wa Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Asante sana Nora Damian kwa taarifa hiyo. Tutazame taarifa nyingine. Katika wanafunzi wa elimu ya juu wanaosoma kwa nadharia na vitendo, Chuo cha Sayansi na Teknolojia kampasi ya Mbeya kimeingia mkataba wa uwekaji samani katika majengo yanayojengwa chini ya mradi wa elimu ya juu wa mageuzi ya uchumi HEET wenye thamani ya zaidi shilingi bilioni 30. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mkataba huo wenye thamani ya shilingi bilioni 2.018 utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 na kampuni ya Jafel Industries Sign Limited kuanzia mwezi Julai hadi Disemba mwaka huu. Makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Alois Mvuma amesema kupitia mradi huo wataweza kudahili wanafunzi zaidi ya 10,000.
Katika mradi huo basi tumejenga miundombinu mikubwa ya kisasa kwa ajili ya kuongeza uwezo wa kudahili wanafunzi wengi zaidi wanaopenda kujiunga na masomo ya sayansi na teknolojia. Gharama ya ujenzi kwa ujumla kwa majengo ya main campus ni takriban bilioni 30 hivi kwa majengo ya main campus. Tumejenga jengo la taaluma au academic block kubwa, uwezo kuchukua wanafunzi karibu 3500 kwa mpigo. Kwa ujumla ni mradi ambao umefanya mapinduzi katika chuo chetu. Kwa hiyo naposema kwamba kwa wakati mmoja tunazungumzia kwamba kama single sitting na wanafunzi 3500, ukiwa na sitting tatu kwa siku karibu wanafunzi 10,000. Kwa hiyo ina maana tunaenda kuongeza uwezo wa kudahili wanafunzi kwa takriban wanafunzi 10,000. Na
Pamoja na hayo, Alois Mvuma akatoa wito huu kwa Watanzania wote.
Nisitoe wito kwa Watanzania kwamba ili nchi iendelee huwezi kuweka sayansi na teknolojia nyuma. Na chochote tumepewa hiyo dhamana na nchi yetu ya Tanzania kuandaa wataalamu wa sayansi na teknolojia waliobobea kwenye nadharia, lakini pia wamebobea kwenye utendaji skills, lakini pia kwenye ubunifu, innovative mindset.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo akaahidi kumaliza ufungaji wa samani katika majengo hayo kwa muda uliopangwa.
Saini kataba sasa hivi na za jengo za Rukwa na main campus. Tumepewa miezi 6. Tunatumaini tunaweza kumaliza kabla ya miezi 6, na tunashukuru tena tuendelee kujenga nchi. Sio mara kwanza tunafanya na chuo cha MUST, mwaka za nyuma vile vile tumefanya biashara nyingi, na kwa jumla taasisi zote za Tanzania ukiona chuo zote Jeffrey Industries tupo kote, tuna supply furniture za shuleni, za vioni, sehemu zote.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Na sasa tuelekee mkoani Songwe. Wananchi wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wamewataka viongozi wa vyama vya siasa kuhakikisha wanawaletea wagombea wachapakazi na wenye kujali maslahi ya wananchi badala ya maslahi binafsi katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. John Kiango kutokea Songwe ana taarifa kamili.
Wakizungumza na Sky TV leo Julai 10, 2025, wananchi hao wamewataka wajumbe wanaohusika na mchakato wa uteuzi wa wagombea kuwachagua wagombea wenye sifa, maadili na uwezo wa kuleta maendeleo kwa wananchi.
Kwa mchakato unavyoendelea ndani ya vyama tumeona kweli ni wengi wametia nia, lakini kwa maoni yangu kwamba nitamani kwamba mtu ambaye atakayejitokeza na atakayepitishwa ndani ya chama Awe ni mtu ambaye yupo karibu sana na wananchi, anajua shida za wananchi, anajua wananchi wake wana hali gani. Lakini natamani wabunge wa saizi ambao watapitishwa saizi, tunatamani wakatusemee sisi wananchi, kwa sababu wanawajibika kwa wananchi. Wakipita saizi kama watatusemea, tutakutana nao tena 2030, kwa sababu watarudi tena. Saizi wamerudi, ni wanyenyekevu, ni watiifu, tunashirikiana nao kwenye masuala ya kijamii, kwenye misiba tunaongea vizuri, lakini wakishapita hapa wanatusahau, wanaanza kujisemea wao na kumsemea aliyewapitisha.
Katika kipindi hichi tunachoelekea kwenye uchaguzi, tulikuwa tunaomba wajumbe waweze kutuchagulia viongozi watakaogombea nafasi mbalimbali, wawe wanaojali, wasiojali kuhusu vyama vya siasa, watakaotenda haki bila kujali mtu anayeenda kuomba msaada au anaohitaji msaada ni wa kutoka chama gani, wa hali gani, ni tajiri au maskini, hivyo tu.
Kwa mchakato ambao unaendelea ndani ya vyama kuchagua viongozi, kwangu mimi nachowashauri wajumbe walete viongozi ambao wana weledi, wachapakazi na wenye kupenda maendeleo katika mustakabali mzima wa nchi yetu ya Tanzania. Maendeleo bado yako chini. Tunahitaji viongozi ambao watachapa kazi sana, wataweka jitihada, wataacha kazi zao kufanya uongozi wao uwe bora. Lakini mimi nawasihi wajumbe walete viongozi ambao watapigania maslahi ya wananchi, watapigania maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Wasichague viongozi ambao watakuwa mstari wa mbele kwenye matumbo yao, na viongozi ambao tunawaona tu nyakati za uchaguzi hawatufai.
Kadiri joto la uchaguzi linavyozidi kupanda, michakato ndani ya vyama vya siasa bado inaendelea, ikiwa ni pamoja na uteuzi wa wagombea watakaopeperusha bendera ya vyama vyao hivyo katika nafasi mbalimbali za uongozi. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Ni taarifa ya mwandishi wetu John Kiango kutokea wilayani Mbozi. Na sasa tuelekee mkoani Geita. Wananchi wa kitongoji cha Mji Mwema katika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wamejenga soko kwa nguvu zao wenyewe, huku mapato yatakayopatikana yakitarajiwa kuelekezwa kuhudumia wanafunzi wanaokabiliwa na mtihani katika shule ya msingi Magufuli. Mwandishi wetu Michael Francis Bundala anasimulia zaidi.
Ni katika eneo la Mji Mwema hapa katika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Ukosefu wa soko ndiyo sababu iliyoibua ujenzi wa soko hili ili kurahisisha upatikanaji wa huduma. Na hapa ni katika soko lililojengwa na wananchi wenyewe kwa kuchangishana kila mwananchi kiasi cha shilingi 10,500.
Wananchi wangu wa Mji Mwema, niliwaahidi wakati naomba ridhaa ya kuwa mwenyekiti, niliwaahidi kwamba yapo mambo ambayo yanatukwamisha sisi Mji Mwema. Mfano, kutoka hapa Mji Mwema kuna kaumbali kwenda pale soko mama, yani soko kuu la Lulembela. Sasa wakati mwingine watu walikuwa wanapata changamoto nyingi kupata mahitaji ya kawaida ya nyumbani. Pia unapofika wakati wa jioni kunakuwa na msongamano pale barabara ya kwenda Katoro. Kunakuwa na msongamano mwingi ambao pengine wakati mwingine watoto wetu wanakuwa wanapata ajali pale kwa ajili ya msongamano wa watu. Sasa huu mradi kwanza unaenda kupunguza idadi ya ajali. Pia kusudi lingine walilokubaliana wananchi, mapato yote ya mradi huu yatakapokamilika, yani mapato ya soko hili, mapato haya yataelekezwa shule ya msingi Magufuli kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaokabiliwa na mitihani ya kitaifa.
Ujenzi wa soko hili katika kitongoji cha Mji Mwema hapa wilayani Mbogwe mkoani Geita ni furaha zaidi kwa kina mama kupata mahitaji ya msingi kwa ajili ya familia.
Mimi kwa majina naitwa Neema Emmanuel Mishamo, ni mkazi wa Mji Mwema. Hili soko litatusaidia kwanza, tunasema yani tuna furaha kubwa sana kupata soko sisi wananchi wa Mji Mwema, sababu tulikuwa tukitaka hata utume mtoto mpaka avuke barabara. Barabara kuna magari, kuna pikipiki.
Kwa majina yangu ninaitwa Jennifer Abeli, ni mkazi wa Rulembela, kitongoji cha Mji Mwema. Ili soko mimi kwa ufupi naweza nikasema kwamba litatusaidia sisi wakina mama, kwa sababu kabla hatujapata hili soko tulikuwa tunateseka sana. Kuna umbali wa kwenda sokoni kule ambako tunahemelea.
Lakini kwa kuwa tumeshapata sehemu ya eneo letu la karibu la kitongoji cha Mji Mwema, mimi naweza nikasema kwamba inatusaidia kwa kipindi kikubwa sana au kwa wakati mkubwa sana.
Pamoja na akina mama kufurahia ujenzi wa soko hili, lakini akina baba nao wanaonesha kuunga mkono ujenzi huu kwa maendeleo ya kitongoji chao.
Kwa jina naitwa Juma Mashauri Busagala, mkazi wa Ulembela, kitongoji Mji Mwema. Sasa kama serikali inatusikiliza, naomba msaada ituongezee uwezo na sisi hapa tuzidi kupendeza. Tulichopeleza hapa hatuna sakafu chini, zege hamna. Kama kuna uwezekano wa serikali tuongezee zege ili na sisi tupendezee hapa. Ndiyo maendeleo ya Tanzania, ndiyo maendeleo ya Lulembela, ndiyo maendeleo ya Mji Mwema.
Soko hili lililojengwa katika kitongoji cha Mji Mwema, wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, litahudumia watu 8,000 kwa siku, na mapato yatakayopatikana yatawanufaisha wanafunzi walio katika madarasa ya mitihani kwenye shule ya msingi Magufuli. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Taarifa hiyo ya mwandishi wetu Michael Bundala kutoka Geita inatuhitimishia katika habari za kitaifa, na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godionis Gaspar. Serikali imeendelea kufanya mageuzi makubwa kwenye upande wa mazao ya biashara, ambapo kuimarika kwa uzalishaji wa mazao ya biashara nchini kumeongeza thamani ya mauzo ya mazao ya kilimo nje ya nchi kwa asilimia 67 kutoka dola za Kimarekani bilioni 2.1 mwaka 2021 hadi dola za Marekani bilioni 3.5 mwaka 2024. Uongezaji wa thamani na kuongezeka kwa korosho zinazozalishwa imechangia kupaa kwa mauzo ya zao hilo katika masoko ya nje. Mwaka 2024 thamani ya mauzo ya korosho nje ya nchi ilikuwa dola milioni 541.7. Uongezaji wa thamani na kuongezeka kwa korosho zinazozalishwa imechangia kupaa kwa mauzo ya zao hilo katika masoko ya nje. Mwaka 2024 thamani ya mauzo ya korosho nje ya nchi ilikuwa dola milioni 541.7 ikilinganishwa na dola milioni 206.4 mwaka wa 2023, sawa na ongezeko la asilimia 162.4. Hii ilitokana na kuongezeka kwa kiasi cha korosho kilichouzwa nje kwa asilimia 65 na kufikia tani 428,300 mwaka wa 2024 ikilinganishwa na tani 219,600 zilizouzwa mwaka 2023. Aidha, wastani wa bei ya korosho uliongezeka kwa asilimia 34.6 na kufikia dola milioni 1264.7 kwa tani mwaka 2024 kutoka wastani wa dola milioni 939.9 kwa tani mwaka 2021 2022. Na wananchi wa kijiji cha Ng'apa Mkupama katika halmashauri ya manispaa ya Lindi mkoani Lindi wameiomba serikali kupitia waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kunusuru zao la minazi kwa kuwapatia msaada wa haraka wa dawa ambayo itaweza kutibu minazi hiyo iliyokumbwa na ugonjwa usiojulikana, na tayari minazi mingine imekwisha kauka, wakati wananchi hao zao hilo ndio tegemeo lao kubwa kuendesha maisha yao ya kila siku pamoja na familia zinazowazunguka.
Dalili ya kwanza, kipimo cha kuonesha kwamba huu mnazi una ugonjwa, kama kuna vidaka, kuna vitu vinaitwa vidaka, kuna madafu, kuna nazi, hivyo vitu vyote vinatelemka. Kwa hiyo mnazi unakuwa bado wa kijani, lakini hauna kitu chochote, hauna vidaka, hauna madafu, hauna nazi, unakuwa mti tu. Kama mfano kama mnazi ule pale pale juu pale hamna kitu chochote, tunaona ule hauna nazi, hauna vidaka, hauna madafu, lakini bado wa kijani. Kile ndio kipimo cha kwanza. Baada ya hapo, kinachofuatia mnazi kuwa makuti yake kwa rangi ya njano. Hiyo ndio hatua ya pili. Hatua ya tatu, makuti yote yanakauka kutoka kwenye njano, yanakauka yote. Yakishakauka, kwa mfano kama unavyoona, kama vile ukishafika, ile ndio awamu ya pili, makuti kuwa ya njano. Ikishatoka awamu ile, inakuja awamu hii, makuti yote yanateremka, mnazi unakuwa mti tu umekaa, gogo ambalo linakuwa halina kazi tena. Kwa hiyo kuna awamu tatu tofauti tofauti.
Kwa hiyo tunachokusudia, wahusika wa serikali akiwa waziri wa kilimo alifanyie kazi hili ili lifikie sehemu ya tamati ya kuona kwamba nini kinafanyika ili aweze kutusaidia kutokana na tatizo hili. Hilo ndo hali halisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi uchumi wetu unashuka. Kuna mtu anaangusha nazi 5,000 leo unaenda kuangusha nazi 1,000 na bado homa inaendelea. Kuna shamba jingine lina uwezo wa kuangusha nazi 2,000 unaangusha nazi 100. Kuna sehemu unaangusha nazi 1,000 hakuna kitu, minazi inaendelea kufa. Kwa hiyo kuna watu tunahusika kutokana na maisha ambaye mwenye uwezo wa nazi 100 na nazi 2,000, maisha ni yote ya kawaida, inahitaji huduma za afya, kusomesha watoto, chakula na mambo mengine.
Kwa athari hii iliyotukuta, na imani kwamba hii minazi ndio inatusaidia, na katika kukatwa kwa mnazi leo hii, manake kila unavyokata unafikia hatua kwamba ukipanda mwingine ndani ya miaka 7 mpaka miaka 10 ndo unakula, na hii ndo inatusaidia sisi kwa sababu masoko yetu kama hivyo yanatusaidia kupeleka Somalia, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Komoro, Zanzibar. Sasa kwa hali kama hizi, na imani itafikia kwa mazingira haya, itaagizwa nazi hata nje kwa jinsi minazi inavyokufa ghafla binivu.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania, BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV, na sasa ni muda wa kwenda kutazama katika habari za kimataifa, ambapo tunaungana na Pius Jayunga, ambapo kubwa zaidi huko ni Rais wa Marekani Donald Trump awakaribisha White House marais watano wa Afrika.
Habari za kimataifa.
Karibu katika habari za kimataifa. Mimi naitwa Pius Jayunga. Rais wa Marekani Donald Trump amewakaribisha kwa mazungumzo katika ikulu ya White House viongozi wakuu wa nchi tano za Afrika Magharibi. Marais hao waliopokelewa mjini Washington ni kutoka Liberia, Senegal, Gabon, Mauritania na Guinea Bissau. Kwenye kikao hicho masuala kadhaa yamegusiwa ikiwamo ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi, usalama, miundombinu pamoja na demokrasia. Mkutano huo pia umekuja katika wakati ambapo Rais Trump amefuta msaada kwa mataifa mengi ya Afrika, hatua ambayo imeanza kusababisha athari kwenye bara hilo. Kwa mujibu wa ikulu ya White House, mazungumzo hayo kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na marais hao kutoka nchi tano za Afrika Magharibi na zenye utajiri wa madini yalilenga kwanza kukabiliana na ushawishi wa Urusi na China barani Afrika, lakini pia kujadiliana kuhusu masuala ya usalama, biashara na uwekezaji. Kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo, Trump aliashiria dhumuni la mialiko hiyo akiwaeleza waandishi wa habari kuwa amewapokea marais kutoka nchi zenye ardhi yenye thamani, madini, mafuta na watu wema, huku akiongeza kuwa kuna fursa kubwa za kiuchumi barani Afrika na kwamba analenga kuzidisha ushiriki wa Marekani katika bara hilo. Walipopewa nafasi ya kuzungumza, viongozi hao wa Afrika ikiwa ni pamoja na Rais wa Mauritania Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani, Bassirou Diomaye Faye wa Senegal, Rais wa Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau walimwagia sifa Rais Donald Trump, huku kila mmoja akinadi kuwa nchi yake inazo rasilimali adimu. Hata hivyo, Rais wa Liberia Joseph Boakai alisisitiza kuwa nchi yake ingependa kushirikiana na Marekani hasa katika masuala ya amani na usalama. Rais Boakai alipomaliza kuzungumza, Trump alionekana kushangazwa na lafudhi yake nzuri ya Kiingereza huku akimuuliza ni wapi alipojifunzia. Mbali na mazungumzo hayo ya ushirikiano wa kibiashara kati ya Marekani na mataifa hayo ya Afrika, gazeti la Wall Street limeripoti kuwa Washington ilijaribu pia kuwashawishi marais hao kuwapokea watu wanaofurushwa nchini Marekani. Trump amerejea madarakani katika muhula wake wa pili akiwa na diplomasia inayoweza kutafsiriwa kama miamala, huku akitilia umuhimu mkubwa kwenye suala la madini, hasa katika mazungumzo na mataifa mengi ya kigeni ikiwamo Ukraine au kwenye makubaliano ya amani kati ya Rwanda na DRC. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari.
Za kimataifa.
Na mtazamaji, ni muda sasa wa kwenda viwanjani kutazama habari za michezo na burudani, ambapo punde tu hapa tutaungana na mwanamichezo wetu Johannes Michael kutujuza huko viwanjani kunani hii leo.
Season ya Heka Heka 2025 ndiyo hii jamani, hey, inakuwaje? Ule muda wa heka heka kibiashara ndio huu, msimu wa 77 na 88. Kwa kulijua hilo, Sky TV inakupa fursa ya kujitangaza kwa tukio lolote kwa gharama nafuu mno. Je, una biashara, taasisi, kiwanda au kitu chochote ambacho nataka kifike kwenye jamii? Basi ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 31 mwezi wa 8 2025 ni season ya heka heka. Tucheki kupita 0794 96 33 36 na 0673 336199 au tutembelee katika Instagram, Facebook, YouTube, andika Sky International TV. Sky TV katika season ya heka heka, tunakuambia hivi, tuletee tukufikishie.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa rana uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani. Habari za michezo na burudani.
Huhali gani mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Johannes Michael. Na moja kwa moja tunaanza na taarifa ambayo Tanzania imepanda nafasi 4 kwenye viwango vya ubora vya shirikisho la soka duniani FIFA Ranks baada ya mwendelezo wa matokeo mazuri ya kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwenye michuano mbalimbali. Kwenye viwango hivyo vya FIFA vilivyotolewa mwezi Aprili mwaka 2025, Taifa Stars ilikuwa nafasi ya 107 ikiwa na alama 1996, na kwenye orodha mpya ya viwango vya FIFA iliyochapishwa kwa siku ya leo Julai 10, Tanzania imepanda nafasi 4 hadi kufikia nafasi ya 103 huku ikikusanya alama 1209.
Na kunako taarifa nyingine kuhusiana na timu ya One Way Veteran kutokea jijini Dodoma, wameanza safari ya kuelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya kushiriki bonanza ambalo litakutanisha dhidi ya Mbeya City Veteran, na baada ya hapo timu hiyo itaanza safari ya kuelekea nchini Zambia ambapo watakuwa na bonanza huko.
Naitwa Amrani Kapilima, ni team captain wa One Way Veterans. Safari yetu ya leo inaanzia Dodoma kuelekea jijini Mbeya, kisha baada ya hapo kuelekea Zambia mpakani mwa Tunduma. Tunakwenda kwenye bonanza la Shaban Robert Memorial, bonanza ambalo linafanyika kila mwaka kwa ajili ya kumuenzi mwasisi wao wa timu ya Mbeya City Veterans. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya familia yetu ya Mbeya City Veterans One Way, tunawakilisha Mbeya City Veterans kutokea One Way Dodoma. Tunakwenda kwenye bonanza hilo ambao ni kama kawaida yetu kila mwaka huwa tunashiriki hapo, na safari yetu baada ya hapo itaelekea nchini Zambia, kisha tutarejea Dodoma. Dhumuni la safari yetu au bonanza hilo ni kwa ajili ya kukuza maushirikiano, mahusiano mema, na kama ilivyo kawaida kwa watu wa mpira wa miguu, sisi tunatambua kitu cha muhimu zaidi ni ushirikiano na kukuza ujamaa na undugu. Safari yetu.
Kwa majina naitwa Mfaume Hassan Mfaume, wengi wananiita Dede na ni katibu wa One Way Veterani. Yeah. Kwetu ni kwenda kushiriki bonanza, tunaenda kushiriki bonanza la Shabani Robert pale jijini Mbeya, lakini baada ya pale tutaenda kushiriki bonanza lingine linafanyikia Zambia. Yeah. Tumeamua tunafanya hivyo kwa sababu ya ualikwa. Sisi tumekuwa ni watu wa mara nyingi tunaalikwa kulingana na jinsi tunavyoishi na wenzetu, lakini connection yetu dhidi ya mikoa tofauti tofauti ndani ya nchi. Yeah. Kikubwa waweke utaratibu, waweke misingi na kikanuni katika na nini katika timu zao, wawe na uongozi thabiti. Hii sisi mpaka tunafanya hivi ni siri ya mafanikio ni uongozi. Uongozi uliokuwa thabiti, umesimama, umenyoka, na ndio maana mafanikio yetu tunakuwa tuna uwezo wa kwenda sehemu yoyote ndani ya nchi. Lakini kama wewe una veterani yako, ukiwa na uongozi umenyoka, hauna kona kona, naamini mtafanikiwa.
Tunatoka hapa tunaenda safari ya kimichezo, tutafika Mbeya, tukitoka Mbeya tutaelekea Zambia kwa ajili ya kushiriki michezo ya kiveterani. Nafikiri kwa mimi ni mara yangu ya kwanza kushiriki safari hii ya One Way Veteran. Najivunia sana kuona watu wana furaha, wana enjoy safari ambayo tulikuwa tumeipanga kwa muda mrefu. Leo hii nina furaha kwamba inakwenda kutamatika. Kwa hiyo nina furaha sana kushiriki na wenzangu pale Mbeya, na baadaye tutakwenda Tunduma na and then tutafikiri tutavuka mpaka kwenda mpaka.
Na moja kwa moja tunakwea pipa hadi kimataifa ambapo tunaanza na nyota wa Real Madrid Jude Bellingham atakaa nje kwa kipindi cha miezi 3 hadi miezi 4 baada ya kufanyiwa upasuaji wa bega ambalo lilikuwa linamsumbua. Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 22 alipata jeraha hilo Novemba mwaka 2023 katika msimu wake wa kwanza ndani ya Real Madrid katika mchezo dhidi ya Rayo Vallecano waliokuwa wakicheza dhidi ya Real Madrid. Licha ya kupambana kusalia, Los Blancos imemaliza mataji msimu huu. Jitihada zake zimegonga mwamba baada ya kumalizika msimu wa mwaka 2024-25 bila taji lolote. Baada ya hapo jana kupoteza nusu fainali ya kombe la klabu ngazi ya dunia ambapo jana klabu ya Real Madrid iliweza kupoteza dhidi ya kikosi cha PSG. Na moja kwa moja kunako taarifa nyingine ni kuhusiana na kiungo Luka Modric, raia wa Croatia, amekubali uhamisho wa kujiunga na miamba ya Italia AC Milan kwa uhamisho huru akitokea ndani ya kikosi cha Real Madrid baada ya kutumikia kwa mkataba wake na klabu hiyo aliodumu takriban miongo mmoja. Mshindi huyo wa Ballon d'Or mwaka 2018 amesaini mkataba wa mwaka mmoja utakaombakisha klabuni hapo mpaka mwaka 2026. Na moja kwa moja tunaenda kunako burudani ambapo maonyesho ya Sabasaba yazidi kupamba moto ambapo msanii almaarufu Dogo Paten amchezesha singeli katibu mtendaji wa BASATA Kedno Kapama.
Fursa kwa vijana wenyewe mnajionea, elimu bure baba na shangilia. We kama unampenda mama yetu makofi piga kwa juu. We kama unampenda mama yetu makofi piga kwa juu. Hapana. We nani kasema hapana hawezi kucheza singeli? We nani kasema hapana hawezi kucheza? We tumpe za kichina china, za kichina china. We za kichina china, za kichina china. We za kijeti, za kijeti. We za kichina china, za kichina china. We za kijeti, za kijeti.
Na mtazamaji, na huo ndo mwisho wa habari za michezo na burudani, na kurudisha kwake Fredi Cheti kwa ajili ya kuweza kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya hivi leo.
Habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji, na kabla ya kuhitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, tupate kutazama utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Na mtazamaji, tunaomba radhi kwa utabiri huo kutokuwa na sauti kutokana na matatizo ya kiufundi. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo. Kwa habari zetu zaidi, usisite kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube channel yetu kwa jina la Sky International TV. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukamilisha ulimwengu wa habari kwa siku ya leo, jina langu ni Fredi Cheti, nikutakie wakati mwema.